Fungua kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ile ya 4. Tunaposogea mbele za Mungu na dhabihu zetu, huwa tunatoka na picha za maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Mwanzo sura ile ya 4, tusome kuanzia mstari ule wa kwanza. Yule rafiki yangu, umeshafika, asante. Soma mstari wa kwanza ule hadi mstari wa 6.
Nitasoma Mwanzo 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6 unasema, Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana?
Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiki kisa ukisoma kuanzia mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 4, hauwezi kuona shida yoyote kwa hawa watoto wawili wa Adam. Bwana asifiwe sana. Lakini baada tu ya kupeleka dhabihu zao mbele za Bwana, walipotoka hapo tunaanza kupata picha ya kila mmoja vile alivyo. Biblia inasema Kaini alitoka pale uso wake ukiwa umekunjamana. Mungu atusaidie sana. Lakini Habili Mungu alimtakabali pamoja na sadaka zake. Kwa hiyo alitoka akiwa salama. Wakati mwingine tunapokwenda mbele za Mungu tukiwa na dhabihu zetu, huwa tunatoka na mwelekeo wa maisha yetu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo kwenye kipengele cha dhabihu unaweza ukaongeza hiyo kwamba dhabihu huwa ina kawaida ya kutoa tafsiri ya sisi ni akina nani tunaposogea mbele za Bwana. Jamani, haleluya. Sasa tuendelee na kanuni ya tatu leo, na hii ni ndefu kidogo, kwa hiyo nitakuwa nasimama kwenye neno ili niweze kumaliza, ina vitu vingi kidogo. Kanuni ya tatu inasema jipande nyumbani mwa Bwana. Jipande nyumbani mwa Bwana. Kanuni ya tatu inasema jipande nyumbani mwa Bwana. Na maandiko tutasoma Zaburi ile ya 92 mstari ule wa 12 hadi wa 15. Zaburi ya 92 mstari wa 12 hadi ule wa 15. Karibu.
Zaburi 92:12 mpaka 15 nayo inasema, mwenye haki atasitawi kama mtende, atakuwa kama mwelezi wa Lebanoni. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watasitawi katika nyua za Mungu wetu. Watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utomvu, watakuwa na ubichi. Watangaze ya kuwa Bwana ni mwenye adili, mwamba wangu, ndani yake hamna udhalimu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mwenye haki atasitawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanon. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watasitawi katika nyua za Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuwa tumeokoka, kwa tafsiri nyingine ni kwamba tumepandwa katika nyumba ya Bwana. Na maandiko yanasema ya kwamba wale waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi. Baada tu ya wewe kuokoka, kinachofuata ni kustawi kwa maisha yako. Jina la Yesu libarikiwe sana. Lakini pia Kuna umuhimu wa wewe mwenyewe kuhakikisha ya kwamba umepandwa katika nyumba ya Bwana. Na nitakuonyesha leo ni mambo gani ambayo yatakusaidia kujiona au kuwa mtu ambaye amepandwa katika nyumba ya Bwana. Maana kuna watu wengine yupo kanisani lakini ni kama mgeni siku zote. Ni kosa kubwa sana kwamba wewe ni mshirika wa Potter's House lakini kwa kweli unaishi kama mpitaji. Yaani unaishi ni kama mtu asiye na amani na kanisa lake. Ni kama mtu mgeni kila wakati na kanisa lake. Ukiishi maisha ya namna hiyo, unakuwa ni mtu ambaye hauwezi kustawi katika hilo eneo. Mungu atusaidie sana. Ili uweze kustawi ni lazima uishi ukijua ya kwamba mimi ni sehemu katika Potter's House. Mimi ni moja ya kiungo katika nyumba hii ya Mungu. Na kama kiungo nina majukumu ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hilo ni jukumu lako mwenyewe, yani kuhakikisha ya kwamba unakuwa sehemu ya familia ya Mungu hapa Potter's House. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mambo hayo huwa hayatokei tu automatically. Hayatokei tu. Yaani ifike mahali unakuwa ni sehemu, unajihisi kwamba na wewe ni sehemu, unaona na unakuwa una majukumu ya kufanya. Na kimsingi mtu ambaye anakaa mahali ni kama amening'inia namna hii huwa hana amani. Hana amani. Lakini wale ambao wanaishi mahali hapo wakiamini ya kwamba hapa ni nyumbani kwetu, Bwana Yesu asifiwe. Wanaamini ya kwamba hapa mimi nimepandwa mahali hapa, mimi ni wa hapa, wako tayari kushiriki na kufanya chochote ili kuendeleza ile kazi ya Mungu mahali pale iweze kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Namna bora ya kufanya au kupandwa nyumbani mwa Bwana ni wewe kuwa sehemu ya utume wa kanisa. Namna bora ya kupandwa nyumbani mwa Bwana ni wewe kuhakikisha kwamba unakuwa ni sehemu ya utume wa kanisa. Jina la Yesu libarikiwe sana. Potter's House ina utume wake. Kila kanisa lina utume. Kutoka utume mkuu ambao ni wa kanisa la dunia. Kanisa moja moja linakuwa na utume. Utume ni nini? Utume ni kile kitu haswa ambacho kimelifanya hilo kanisa likawepo. Kwa nini Potter's House ipo? Bwana asifiwe sana. Mnaujua utume wenu? Mzee wa kanisa, hebu tuambie utume wa Potter's House ni nini? Ni upi? Naona eh? Liza, umeshapata? Yaani unajua sio jambo la kutafuta, upo. Ndio utume wa kanisa. Usio kama tutungia mzee. Yaani ndio upo, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Utume ndicho kitu ambacho kinatuleta pamoja. Jina la Yesu libarikiwe sana. Yaani kile ambacho kinatufanya tuitwe Potter's House, kuna kitu ambacho kinatuunganisha, kinatuleta mahali hapa. Jamani, amina. Sasa hakikisha kwamba na wewe kama mwana Potter's House unakuwa ni sehemu ya utume. Nafikiri kwenye Wakristo wapya mnafundishwa utume. Utume wa Potter's House, utume wa kanisa letu ni upi? Mwingine anasema ni kumjua Mungu na kuwafanya wengine wamjue. Bwana asifiwe sana. Kila kanisa lina utume wake, lakini unakuwa umetoka kwenye utume mkuu wa kanisa la dunia. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakikisha kwamba unakuwa sehemu ya huo utume. Sasa utume unaweza kuwa ni statement moja Kwa mfano tunasema labda ni kumjua Mungu na kuwafanya wengine wamjue. Inaweza kuwa ndio utume wetu. Lakini ili kulifanya hilo, tutakuwa na shughuli nyingine ndogo ndogo nyingi kanisani ambazo zote zinaelekea kwenye ule utume wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio hapo kuna viongozi mbalimbali kanisani, kuna wazee wa kanisa, kuna mchungaji, kuna wachungaji wasaidizi, kuna mashemasi, kuna waimbaji. Wote hao tunafanya zile kazi, lakini kwa kweli tuna utume wetu mmoja ambao huo umetufanya tuwepo mahali hapa Makongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo nitaelezea kusudi la kuwepo kwa kanisa duniani. Nitauongelea utume wa kanisa duniani. Nafikiri umewahi kusikia watu wakisema kwamba umisheni ni moyo wa Mungu. Wangapi washawahi kusikia hivi? Ushawahi kusikia mtu anasema umisheni ni moyo wa Mungu, si ndio? Kuna mambo matano naomba uyaandike, ni ya muhimu sana huko mbele tunapoelekea. Chanzo cha utume wa kanisa ni Mungu. Chanzo cha utume wa kanisa ni Mungu. Kilichomo ndani ya utume wa kanisa ni Yesu Kristo. Yaani utume wowote kama huko ndani sio Yesu anayepatikana, huo sio utume wa kanisa. Kilichomo ndani ya utume wa kanisa ni Yesu Kristo. Nguvu ya kutimiza utume wa kanisa ni Roho Mtakatifu. Nguvu ya kutimiza utume wa kanisa ni Roho Mtakatifu. Mafuta ya kuendesha utume huo ni maombi na sala. Mafuta ya kuendesha utume huo wa kanisa ni maombi na sala. Hapa mnaona tunaomba. Unajua hata hayo mahitaji yenu ni sehemu ya utume. Bwana asifiwe sana. Yaani chochote kinachofanyika kanisani, wewe ukibarikiwa, kama kweli wewe ni sehemu ya kanisa, tunakwenda kutimiza utume wa kanisa. Ukiwa na afya njema, unapopokea uponyaji, tuko ndani ya utume wa kanisa. Alafu mwisho, chombo cha kubebea utume ni kanisa. Chombo cha kubeba huo utume ni kanisa. Chombo cha kubeba utume ni kanisa. Nataka leo tujifunze taratibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Natamani uandike vizuri, nisikukimbize ukaruka baadhi ya point kwa kuwa ni za muhimu sana kwako kuzijua. Wapendwa, kanisa lipo duniani kwa ajili ya kutimiza mpango wa Mungu. Kanisa lipo duniani kwa sababu kuna mpango wa Mungu ambao unapaswa kutimizwa na kanisa. La sivyo tungekuwa tukiokoka tu unakwenda mbinguni. Ukiokoka tu unakwenda mbinguni. Yaani ukiokoka ndio mwisho wa maisha yako hapa duniani, unakwenda mbinguni. Lakini kwa nini umeachwa? Kwa nini haujaondolewa? Ni kwa sababu kuna mpango wa Mungu unapaswa kutimizwa kupitia wewe uliokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila aliyeokoka ametumwa. Kila aliyeokoka ametumwa. Hakuna aliyeokolewa alafu awe free, yani kwamba yupo tu kwa ajili ya maisha yake. Wewe haupo kwa ajili ya maisha yako. Kwa taarifa yako nikwambie, maisha yako yanategemea mpango wa Mungu. Yaani mpango wa Mungu ndio unaodondosha maisha yetu. Lile kusudi la Mungu, tukitaka tuyaishi maisha kwa njia sahihi, tunapaswa kuyaishi maisha kutoka ndani ya kusudi la kuwepo kwetu, kutoka ndani ya lile kusudi la Mungu ambalo tunapaswa kulitimiza duniani. Chochote ulichonacho ni kwa ajili ya utume. Nimefurahi kwamba Potter's House mna jambo zuri sana nimelipenda, na Mungu akinisaidia na mimi nitalifanya. Kuwa na hiyo program ya watu ambao wana taaluma, wana ujuzi fulani. Wapendwa, niwaambie kitu. Yaani kama wewe ni mwanasheria ni kwa ajili ya Bwana. Kama wewe ni muhasibu ni kwa ajili ya Bwana. Kama wewe ni askari, wewe ni nani, mtu yeyote, una ujuzi wowote, huo ujuzi wako una sehemu katika kazi ya Mungu. Na Mungu anautaka ili kutimiza makusudi yake hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu ambao mna taaluma mnapaswa kufanya zaidi. Yaani elimu yako lazima kanisa lifaidi. Tunaposoma Biblia tunamwona mtu mmoja ambaye anachomoza sana juu, anaitwa Mtume Paulo. Paulo ni mtume ambaye hajaishi na Yesu kama mitume wengine wakina Petro, wakina Yohana, wakina Mathayo na wengine huko. Walikaa na Yesu kabisa, walikula naye, lakini Paulo alikuja kuitwa baadaye, miaka mingi baadaye, ni zaidi ya 30 huko, anakuja kutokea Paulo, Yesu akiwa ameshaondoka. Lakini tunamuona huyu Paulo ndiye mtume ambaye anakuja kuandika sehemu kubwa sana ya Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu Paulo alikuwa na kitu cha ziada, yani zaidi ya kumpokea Kristo, Paulo alikuwa ni msomi. Kwa hiyo wasomi, mna kitu cha ziada cha kulifanyia kanisa. Jamani, amina. Usikubali kwamba kanisani unakaa wewe ni profesa upo kanisani, wewe ni daktari upo kanisani, alafu hakuna kitu kanisa linafaidi kupitia kile ulichonacho. Ni makosa. Kwa nini? Kwa sababu taaluma zetu Mungu anazihitaji pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja tulikuwa mahali fulani tunaandaa kitabu cha huduma. Kitabu cha huduma, yani mwongozo binafsi wa kanisa. Wakati tunaandaa, mchungaji akaita watu wenye uweledi mbalimbali, yani akaita wanasheria, akaita mahakimu, akaita madaktari ambao ni washirika wetu. Bwana asifiwe sana. Kwa tukakaa mahali tukawa tunaandaa kile kitabu cha huduma. Kuna mahali tunafika, wanaulizwa wale wanasheria kwamba je, hapa mnaona imekaeje kisheria? Wanaanza kutoa uzoefu wao. Bwana asifiwe sana. Wanaanza kutoa zile elimu zao kwamba hapa mchungaji, iko moja, iko mbili, iko hivi. Tukifanya hivi inakaa hivi. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jamani, amina. Lakini pia tulikuwa na kitengo cha premarital counseling kanisani. Katikati yetu pale palikuwa pana daktari akawekwa pale kwa ajili ya kutusaidia mambo ya ushauri. Wanasema kwamba kuna aina za damu huwa hawapaswi kuoana. Si kama mmeshasikia hiyo. Kuna grupu fulani za damu kwamba mkioana kuna shida fulani hivi.
Sasa sisi ilishatokea kwa baadhi ya washirika wetu, walichumbiana vijana kwenda kupima zile damu zikawa ni zile ambazo hawapaswi kuoana. Tukamuita pale daktari akatupatia ushauri kwamba hawa wanaweza kuoana ila wafanye 1, 2, 3. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na wameoana sasa hivi wana watoto wawili, lakini mtaalamu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakikisha unapandwa nyumbani mwa Bwana kwa kile ulichonacho, yani ujuzi ulionao lazima utumike. Maana tunasema hivi, chochote kwenye umisheni tunasema kwamba chochote alichokifanya Kristo kinafaa kwa umisheni. Jamani, amina. Chochote ambacho Yesu alikifanya kinafaa kwa umisheni. Kwa hiyo chochote ulichonacho mtoto wa Mungu kinafaa kwa utume wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe una ujuzi wowote ule, hakikisha ujuzi wako unakuwa ni chachu ya kanisa kusonga mbele, ni chachu ya utume wa kanisa kufikiwa kupitia ujuzi ulionao. Hatuhitaji wataalamu wa Biblia peke yake. Kuna maeneo tunahitaji wataalamu wenye ujuzi mbalimbali. Kwa mimi niwapongeze kwa hilo kwamba mna kitengo maalum cha watu wenye taaluma. Mungu awabariki sana kwa hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapokuwa tumeokolewa, tumetumwa. Tumetumwa. Na tumetumwa watu mbalimbali. Uwezo wetu wapendwa haulingani. Tunatofautiana ujuzi, uwezo, maarifa, tuko tofauti. Lakini tunapokuja pamoja wote kama kanisa, tunatoka na kitu kimoja chenye nguvu sana kama kanisa la Mungu. Tusome kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 15 mstari ule wa 16.
Yohana Mtakatifu 15:16 nao inasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni.
Ndio. Asante. Huyu ni Yesu mwenyewe anasema ya kwamba sio sisi tuliyemchagua yeye, bali ni yeye Yesu aliyetuchagua sisi. Alikuwa akiwaambia wanafunzi kwamba wanapaswa kulijua hilo katika maisha yao, kwamba si wao waliochagua kuwa wanafunzi wa Yesu. Na kimsingi kuna wakati Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi, lakini alikuwa anaongea na kanisa lote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hii kauli anawaambia wanafunzi wa wakati ule wale 12, lakini alikuwa anasema na kanisa kwamba sio ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi. Anasema nami nimewaweka, haleluya, mwende mkazae matunda. Kwa hiyo kumbe hapa Potter's House tumewekwa, hatujajiweka wenyewe. Hapa tumewekwa na Yesu, na tumewekwa kwa sababu ya kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema na matunda yetu yapate kukaa, ili kwamba lolote tumuombalo Baba atupatie kwa jina la Yesu. Unajua maombi ni mepesi sana, ni marahisi sana ikiwa tunatimiza kusudi la Mungu. Yaani maombi yanakuwa ni kugusa tu. Maana hapa anasema nimewaweka ili muende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Kwa hiyo hakuna ambaye hapa aliamua kuokoka hata mmoja. Kuna watu wanasemaga mimi hata kabla sijaokoka mimi nilikuwa sio mzinzi, nilikuwa sio mlevi, nilikuwa sivuti sigara. Sawa, lakini kwenye swala la kuokoka hujaamua wewe. Ni Yesu aliyeamua. Bwana asifiwe sana. Hujachagua wokovu. Hata kama ulikuwa baba paroko, ulikuwa ni mtu ambaye una maisha fulani yani ya unyenyekevu, bado ulikuwa unahitaji wokovu, na ni Yesu aliyekuchagua, akakuchukua, akakutoa huko, akakuleta. Anasema nimekuweka. Kwa mahali popote ulipo ujue umewekwa na Kristo. Na haujawekwa kwa ajili ya maisha yako tu.
Kristo amekuweka ili kwamba upate kumzalia yeye matunda, na anasema matunda yako yapate kukaa. Unajua matunda yanayokaa? Wapendwa, kuna matunda ambayo hayakai na kuna matunda ambayo yanakaa. Matunda yanayokaa ni matunda ya roho za watu. Mambo yote yatapita, lakini wale watu ambao tumewahubiri tutakwenda nao mbinguni. Hayo ni matunda yanayokaa. Kuna mambo tutayafanya hapa duniani yataishia hapa duniani. Kuna mtu ukimfanyia wema, kupitia huo wema uliomfanyia anampokea Kristo. Hapo umezaa matunda yanayokaa. Bwana asifiwe sana. Hayo ni matunda yanayokaa. Kuna mtu anapokuangalia tu maisha yako, anapoangalia ndoa yenu, jinsi mnavyoishi vizuri, na yeye anamtaka huyo Yesu wenu. Kwa hiyo kupitia ndoa yenu mmezaa matunda yanayokaa. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu anaangalia tu hekima yako, jinsi unavyoongea tu, anasema huyu mtu sio wa kawaida, nataka nikaabudu mahali anapoabudu huyu mtu. Unakuwa yani hata kama haujaongea, kupitia tu maisha yako umezaa matunda yanayokaa. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na maandiko yanasema ukiwa ni mtu wa namna hiyo, lolote utakalomuomba Mungu atakutendea kwa jina la Yesu. Jamani, jina la Yesu libarikiwe. Tuendelee. Kanisa la mahali pamoja linakuwa na utume wake. Utume ni kitu ambacho kanisa la mahali pamoja huamini, lakini hakipingani na utume mkuu wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utume ni kitu ambacho kanisa la mahali pamoja linaamini kwamba tupo hapa kufanya 1, 2, 3. Na ni kitu ambacho kila anayeokoka kwenye hilo kanisa lazima afundishwe hicho kitu. Anapopokelewa kuwa mshirika wa kanisa rasmi, anakuwa ameshapitia kitu hicho, anakijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anapoingia kuwa mshirika na yeye anaishi akijua ya kwamba tunaishi mahali hapa, lakini tuna kitu hiki ndicho ambacho ni utume au lengo kuu la kanisa letu. Leo tutajifunza juu ya utume wa kanisa la ulimwengu. Utume wa kanisa la ulimwengu kwa ujumla. Mungu ana mpango na ulimwengu wote. Tukisoma kitabu kile cha Waefeso, Paulo alijaribu kufunua mpango huu wa Mungu juu ya ulimwengu. Plani ya Mungu ni kubwa sana. Mpango alionao Mungu kwa dunia, unajua mpango wa Mungu unazidi dunia hii. Yaani kanisa tumepewa kufanya hapa duniani kwenye hii sayari inayoitwa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mpango wa Mungu ni mkubwa, unazidi hapo. Tutaona hapa tukisoma kitabu hichi cha Waefeso, sura ile ya kwanza mstari ule wa 7 hadi wa 14. Kama kuna mtu ana Biblia ile ya Habari Njema, ningependa sana nitumie ile kwenye maandiko haya. Kuna baadhi ya maneno ambayo yametafsiriwa kule vizuri. Biblia ya Habari Njema, kuna mtu anayo? Hata kama ni kwenye simu. Habari Njema. Hamna? Kama unaonyosha mkono, utusaidie. Okay. Mke wangu anayo kwenye simu yake. Naomba mama mchungaji tusaidie kusoma. Biblia ya Habari Njema, Waefeso 1 mstari ule wa 7, tusoma pale hadi ule wa 14.
Tasoma katika jina la Yesu. Kitabu cha Efeso sura ya kwanza mstari wa 7 mpaka wa 14, Biblia inasema, maana kwa damu yake Kristo sisi tunakombolewa, yaani dhambi zetu zinaondolewa. Ndivyo ulivyo ukuu wa neema yake, alivyotukirimia bila kipimo kwa hekima na ujuzi wake wote. Mstari wa 9, Mungu alitekeleza kile alichonuia, akatujulisha mpango wake aliouficha.
Sasa sikiliza hapo. Akatujulisha mpango wake. Yaani Mungu alitekeleza kile alichonuia. Sasa Biblia nyingine inasemaje? Sasa hapo anasema Mungu alitekeleza kile alichonuia, alichokusudia. Sasa endelea, alikusudia nini?
Akatujulisha mpango wake uliofichika ambao alikuwa ameazimia kutekeleza kwa njia ya Kristo.
Ndiyo, ni mpango gani huo?
Mpango huo ambao angeutimiza wakati utimiliapo ni kukusanya pamoja viumbe vyote,
Ndiyo. Ni kukusanya pamoja viumbe vyote. Bwana asifiwe sana. Yaani kumbe huu ndio mpango wa Mungu ambao ulikuwa umefichika. Alikuwa anaotokea mwanzo kwamba kwa njia ya Kristo, jamani amina, atavikusanya pamoja viumbe vyote. Sasa endelea.
kila kitu mbinguni na duniani chini ya Kristo.
Mbinguni na duniani
Chini ya Kristo.
chini ya Kristo.
Mstari wa 11 anasema katika kuungana na Kristo sisi tumerithishwa wokovu kama tulivyopangiwa kadiri ya azimio lake. Mungu atekelezaye kila kitu kulingana na uamuzi na matakwa yake.
Ndiyo.
Basi sisi tuliotangulia kumtumainia Kristo tunapaswa kuusifu utukufu wa Mungu. Nanyi pia watu wa mataifa mengine mliusikia ujumbe wa kweli, yaani habari njema iliyowaletea wokovu. Mkamwamini Kristo, naye Mungu ili kuonyesha kuwa ninyi ni wake, akawapiga muhuri kwa kuwapeni yule Roho Mtakatifu aliyetuahidia.
Sikiliza, anasema kwa kuwa tumempokea Kristo, ili Kristo kuonyesha kwamba sisi ni wa kwake, ametupiga muhuri wa Roho Mtakatifu aliyetuahidia. Bwana asifiwe sana. Mtu yeyote mwenye Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni muhuri wa mbingu. Unapokuwa ndani ya mtu ni kuthibitisha kwamba huyo mtu ni mali ya mbinguni iliyoko duniani. Ndio maana ya Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Sasa malizia hapo mbele, anasemaje?
Huyu Roho ni dhamana ya kupata yote
Huyu Roho ni dhamana ya kupata yote
yale Mungu aliyowaahidia watu wake.
yale Mungu aliyowaahidia watu wake.
Na jambo hili latuhakikishia kwamba Mungu atawakomboa kabisa wote walio wake. Tuusifu utukufu wake.
Jina la Yesu libarikiwe sana. Sasa hapa Paulo alikuwa anafunua mpango wa Mungu ambao ulikuwa umefichika kwa miaka mingi, ambao Mungu alikuwa ameukusudia. Yaani uko moyoni mwake. Ndio unaposikia umisheni ni moyo wa Mungu, siri ni hiyo hapo. Bwana asifiwe sana. Kwamba Mungu alikuwa na jambo liko ndani yake, na siku zote hilo jambo liko ndani ya Mungu. Na anasema kupitia kwa Kristo Yesu tumekuja kulijua jambo hilo. Kwamba ni nini? Anasema ni kuvileta pamoja viumbe vyote. Na hii maana yake nini? Tunarudi kwenye mpango wa kwanza wa Mungu. Unajua wakati Mungu ameiumba dunia, viumbe vyote vilikuwa vinakaa pamoja. Kwa hiyo mpango wa pili wa Mungu pia ni kuvileta pamoja viumbe vyote chini ya Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Na hapo ndipo ambapo sasa utume wa kanisa unaingia. Kanisa ni moja ya chombo ambacho kinashirikiana na Mungu kutimiza mpango huo wa siri ya Mungu, kuvileta viumbe vyote pamoja. Sasa hapo anasema viumbe vya mbinguni na vya duniani. Kanisa limekabidhiwa dunia. Jamani, amina. Kanisa limekabidhiwa dunia. Mungu anajua mwenyewe atafanya nini huko mbinguni, hilo anajua yeye mwenyewe. Huo sio utume wetu, ni utume wa Mungu mwenyewe. Maana anasema atavileta pamoja vitu vya mbinguni na vitu vya duniani. Lakini bado pia Kristo anahusika kote. Huko mbinguni pia, ukisoma kitabu cha Wakorinto utaona anatoa Paulo anatoa maono kwamba siku hiyo itakuwa vitu vyote atakabidhiwa Kristo. Anasema vya mbinguni, vya duniani, alafu vitaletwa mbele yake, lakini Mungu tu peke yake ndio hatakuwa miongoni mwa vile vitu pale. Kwa kuna vitu vingine pia viko mbinguni vitawekwa chini ya Kristo. Bwana asifiwe sana. Yaani kupitia kifo cha Yesu Kristo pale msalabani amepata ushindi sio tu katika ulimwengu huu, Bali hata katika ulimwengu mwingine ambao sisi hatuoni, lakini hata katika mbingu pia Kristo ni mshindi. Maandiko anasema amekirimiwa jina lipitalo majina yote mbinguni na duniani. Kwa hiyo hili jambo ni pana mno. Sasa kanisa, nilikwambia kwenye vile vitu vitano pale, kanisa limepewa jukumu la kutimiza mpango wa Mungu duniani. Na ili kutimiza hiyo, tumepewa Roho Mtakatifu. Anasema huyo Roho Mtakatifu ndiyo dhamana, ndiyo dhamana. Huku anasema arabuni, Biblia hizi nyingine zinasema ndiye arabuni ya urithi wenu. Huku anasema ndiye dhamana ya kupata yote Mungu aliyowaahidia wale awapendao. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kanisa limepewa kila kitu kupitia Roho Mtakatifu ili kutimiza kile ambacho Mungu anataka kitimizwe kupitia kanisa. Nimesema leo Mungu anisaidie niende polepole tuelewane. Bwana asifiwe sana. Tujifunze, tuelewe nini maana ya utume wa kanisa. Kwa hiyo Paulo tunamuona hapo anafunua siri kubwa sana. Huu ndio mpango wa Mungu. Na hili ndio kusudi la kuwepo kwa kanisa duniani. Kanisa lipo kwa sababu ya siri iliyofunuliwa ya Mungu kupitia Kristo Yesu. Kwamba kanisa ni kitu cha kukusanya. Kuna watu wanaletwa kwa Kristo, kupitia Kristo wanaletwa ili kwamba siku moja Mungu avilete viumbe vyote. Ile dunia ya kwanza tunasema tunatazamia mbingu mpya na nchi mpya. Kwenye Ufunuo anasema mwana simba na mwana kondoo watachunga pamoja. Haleluya. Leo hii simba na kondoo wakionana, yani simba amepata chakula, si ndio? Lakini wakati huo na ni kupitia kanisa, simba na kondoo na mbuzi watakaa pamoja. Chui watakuwa wanakaa na mbuzi, tunakaa nao, hakuna shida tena. Lakini njia ni Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kanisa limepewa kazi hiyo ambayo inaitwa utume. Utume. Utume huu wa kanisa umegawanyika katika maeneo makuu mawili. Utume wa kanisa umegawanyika katika maeneo makuu mawili. Eneo la kwanza, kuna utume wa ndani ya kanisa. Na hapa nyie mko vizuri. Nilikuwa nafuatilia siku moja clip moja ya Pastor Timothy mtandaoni, nikamcomment, nikamwambia kwa kweli hapo ndio kila kitu. Utume wa ndani ya kanisa. Na sehemu ya pili ni utume wa nje ya kanisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi si kwamba ni vitu viwili tofauti. Vyote tutaviona vipo kwenye agizo kuu la kanisa. Tusome kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 28 mstari ule wa 18 hadi wa 20. Mathayo 28 mstari ule wa 18 hadi mstari wa 20. Nisomee rafiki yangu.
Nitasoma nayo inasema, Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Akawaambia
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Asante. Sasa naomba unisikilize vizuri. Kupitia hili agizo kuu, hebu tuone utume wa ndani uko wapi na utume wa nje uko wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome polepole kuanzia mstari ule wa 19. Anasema basi enendeni. Au mstari wa 18 anasema hivi, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Anaposema basi enendeni, ni utume wa nje. Jamani, amina. Anaposema basi enendeni, hapo anaongelea juu ya utume wa nje. Ni kanisa linatumwa kutoka kwenda kuwaendea watu walioko nje ya kanisa. Anasema mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mstari ule wa 20 anaongelea utume wa ndani. Anasemaje? Anasema hivi, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Huo ni utume wa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja ya kazi ambazo tunapaswa kuzifanya kama kanisa ni kuwafundisha. Nataka nikwambie, utume wa ndani ukiharibika, hakuna utume wa nje. Sasa tuangalie utume wa ndani ni nini? Utume wa ndani ni nini? Utume wa ndani ni zile huduma zote za ndani ya kanisa zinazofanywa na kanisa kama sehemu ya utumishi mbele za Mungu. Tarudia. Utume wa ndani ni zile huduma zote za ndani ya kanisa zinazofanywa na kanisa kama sehemu ya utumishi mbele za Mungu. Kama wewe unaimba praise, unafanya utume. Kama wewe ni shemasi, unafanya utume wa ndani. Kama wewe ni mzee wa kanisa, kiongozi wa idara, sijui kwenye kamati gani upo, ujue wewe upo kwenye utume wa ndani. Bwana asifiwe sana. Watu wote ambao wapo kanisani wapo kwenye utume wa ndani. Sasa tuangalie utume wa ndani una malengo gani au una makusudi gani? Au una kazi gani huu utume wa ndani? Tuangalie shughuli au makusudi ya utume wa ndani. Na ni kwa nini huu utume wa ndani ni muhimu sana? Utume wa ndani una mambo makubwa matatu. Utume wa ndani una mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza kabisa unapookoka, la kwanza kabisa ni kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Huu ni utume. Kuabudu ni utume. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuabudu ni utume, yani ni shughuli ambayo kanisa lipo kwa ajili ya kazi hiyo. Tutasoma kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 4 mstari wa 21 hadi wa 24. Yohana Mtakatifu sura ile ya 4 mstari wa 21 hadi wa 24.
Yohana Mtakatifu 4:21-24 nayo inasema, Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu.
Asante.
Ninyi mnaabudu msichokijua,
Ninyi mnaabudu msichokijua.
sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
Nayo. Ndiyo.
Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Mungu ni roho, nao waabudu yeye. Ukiangalia hilo andiko, anaposema Mungu ni roho, ni roho ya herufi kubwa. Bwana asifiwe sana. Lakini anaposema na wao wamwabuduo imewapasa kumwabudu yeye katika roho, ni roho ile ya mwanadamu. Jamani, amina.
Mungu anaabudiwa kwenye roho zetu. Yaani ibada ya kweli inatoka ndani ya roho zetu. Lakini mistari ya juu, Yesu anaonyesha hatari moja. Anasema ya kwamba ninyi mnaabudu msichokijua, lakini sisi tunaabudu tukijuacho. Kwa hiyo moja ya utume wa kanisa, watu wanapookoka, ni kuwasaidia ili waweze kuabudu wanachokijua. Jamani, amina. Kwa hiyo mtu anapokuja hapa, anapookoka, kazi yetu ya kwanza kama kanisa, lazima tuhakikishe kwamba mtu huyu anamwabudu Baba katika roho na kweli. Lakini ili afanye hivyo, lazima sisi kama kanisa tufanye shughuli yetu, kazi yetu. Maandiko yanasema kule kwenye agizo kuu kwamba na kuwafundisha. Bwana asifiwe sana. Kwa tunamfundisha huyo mtu ili ajue ni namna gani ya kumwabudu Mungu. Jamani, amina. Na kama kuna walimu wa muhimu ni walimu wa ibada. Kwa nini? Sikiza nikwambie kitu. Kwa utaratibu wa kimisheni, hauruhusiwi kwenda kwenye umisheni kabla haujajua kumwabudu Mungu. Kuabudu ni kama tunasema ni powerhouse. Yaani ibada ndipo mahali ambapo nguvu zote za Mkristo zinapotokea, kwenye ibada. Ukimuona mhubiri mzuri ujue anatokea kwenye ibada. Ukimuona mwimbaji mzuri ametokea kwenye ibada. Ukimuona mtu yeyote anafanya vizuri mahali popote, ujue chimbuko lake ni kwenye ibada. Haleluya. Yaani ibada ndio kila kitu. Tukikosea kwenye ibada, tutapata wachungaji wabovu, tutapata wamishonari wabovu, tutapata vitu ambao havifai, tutapata waimbaji ambao tunawakosoa kila itwapo leo. Shida iko wapi? Shida ni kwenye ibada. Je, wanaabudu wanachokijua? Maana issue sio kuimba, wapendwa. Unaweza kuwa na vocal na sauti inaenda, lakini je, unaabudu unachokijua? Unaabudu unachokijua? Jamani, amina. Kwa tunaposema utume wa ndani, lazima uanzie hapo, wapendwa. Ibada ni sanaa na inapaswa kufundishwa na watu wapate kuelewa. Yaani mtu lazima aelewe. Wacha mambo mengine yote weka pembeni kwanza, jua kumwabudu Mungu. Maana maandiko yanasema kumwabudu Mungu, hao watu wanatafutwa mpaka leo. Mungu anatafuta hao watu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatafuta watu wa kumwabudu. Hata muda huu Mungu anatafuta hao waabudu halisi, wanamwabudu Baba katika roho zao. Roho zao, ibada inatoka ndani ya roho zao. Hasa kuabudu kutoka rohoni ni kitu cha kufundishwa. Hasa hapo kwenye kufundisha ndio tunauita utume wa ndani. Acha niwaambie, ikiwa tutafeli kwenye kuabudu, tumefeli kwenye mambo yote. Yaani sawa sawa tunasema ukikosea mlango, umekosea hadi chumba ulichoingia. Ibada ndio mlango. Na mimi nikwambie, Tatimo, una kazi. Maana wewe ni mmoja wa wajenzi wa utume wa ndani. Na eneo la ibada lina matatizo. Watu wengi hatujui kuabudu. Hatujui nini maana ya kumwabudu Mungu, hatujui. Huyu mwanamke anasema ana wanaume watano, anasema tunamwabudu Mungu kule kule kwenye ile milima. Ana wanaume wangapi? Watano. Anajivunia tunaabudu kwenye milima. Yesu akamwambia, ninyi mnaabudu msichokijua. Jamani, amina. Unajua ukimwabudu Mungu unayemjua kuna mambo hautafanya. Ukimwabudu huyu Mungu ukimjua, Hautamwabudu pamoja na dhambi. Unajua wakati mwingine hatuachi dhambi kwa sababu ya ubaya wa dhambi. Wakati mwingine tunaacha dhambi kwa sababu ya uzuri wa Mungu. Na nikwambie uzuri wa Mungu una nguvu ya kushinda dhambi kuliko ubaya wa dhambi. Anasemaje Yusufu? Nitendeje dhambi hii nimkose Mungu wangu? Bwana asifiwe sana. Yaani hakuangalia matokeo ya ile dhambi kwamba itakuwa ni mbaya. Hakusema nitendeje dhambi ataniua nani Potifa. Anasema nitendeje dhambi hii nimkose Mungu wangu. Aliujua uzuri wa Mungu. Yaani kuukosa huo kwake ndio shida zaidi ya kufungwa jela. Jamani, amina. Kwa wakati mwingine kuna watu wanafanya dhambi, wanashindwa kuacha dhambi ni kwa sababu hawajauona uzuri wake, hawajamjua wanayemwabudu. Ukimjua unayemwabudu ukaujua uzuri wake, dhambi inakaa mbali na maisha yako. Sasa hiyo ni kazi ambayo inafanywa na utume wa ndani ya kanisa. Na ninyi mna neema. Bwana asifiwe sana. Ninyi mna neema. Mchungaji wenu ni mmoja ya wajenzi wa ndani. Haleluya. Mungu amempaka kwenye hilo eneo. Kwa hiyo msipomwabudu Mungu, mkiabudu msichokijua, mmeamua. Mungu atusaidie sana. Kabla hatujamwabudu Mungu, ili ibada yetu iwe halisi, tunapaswa kumjua Mungu. Kuna mahali Paulo akasema, nimetembea nikakuta kwenye madhabahu zenu kuna mahali kumeandikwa kwa Mungu asiyejulikana. Paulo anasema nimekuja kuwahubiri huyo mnayemwabudu pasipo kumjua. Hiyo ndio kazi ya kanisa. Yaani kuwafundisha watu wamwabudu Mungu wanayemjua. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya utume wa ndani ya kanisa. Sehemu ya pili au jambo la pili la utume au kazi ya utume ndani ya kanisa ni kujenga misingi imara kwa waamini. Jamani, sisi hatuna waumini, tuna waamini. Wakristo ni waamini, sio waumini. Kwa hiyo moja ya kazi za utume wa ndani ni kujenga misingi imara kwa waamini. Tusome Matendo ya Mitume sura ile ya pili mstari wa 41 na 42. Kujenga misingi imara kwa waamini. Matendo ya Mitume sura ya pili 41 na 42. Karibu.
Nitasoma 2:41 42. Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume, na katika ushirika, na katika kumega mkate, na katika kusali.
Asante. Hapa anasema waliolipokea neno lake Bwana wakaongezeka, wakaokoka watu 3,000. Walipookoka tu, mstari wa 42 anasema wakawa wakidumu katika fundisho la mitume. Haleluya. Anasema na katika ushirika, na katika kuumega mkate, na katika kusali. Walidumu baada tu ya kuokoka, walidumu katika fundisho. Kanisa la kwanza lilijua umuhimu wa fundisho. Kati ya sehemu zenye nguvu sana kwa kanisa ni eneo la fundisho. Tukiharibu eneo la fundisho, tumeharibu kanisa zima. Jana tuliona kwamba yafaa kinywa cha nabii kifanyeje? Kihifadhi maarifa.
Anasema yafaa watu waitafute sheria ya Bwana kwake, kwa kuwa yeye ni nani? Ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Kwa hiyo ndani ya kanisa tuna watu ambao wamepewa vipawa, wamepewa karama, wamepewa huduma kwa ajili ya kuwasaidia wengine kudumu kwenye fundisho na kuwajenga wengine, kuwafanya kuwa Wakristo imara. Ndio maana nikasema hakikisha unapandwa katika nyumba ya Bwana. Maana wewe una kazi ya kufanya ya kumsaidia ndugu yako, ipo kazi Mungu amekuita kuifanya. Kwa hiyo hao wanafunzi walidumu katika fundisho la mitume. Na ndio maana kanisa la kwanza lilikuwa ni kanisa imara lenye nguvu, kwa kuwa ndani lilikuwa limekaa vizuri. Lakini eneo la tatu au kazi ya tatu ni kuvikwa uweza au nguvu. Kabla hatujapata wachungaji, hatujapata wamishonari, hatujapata waalimu, lazima kwanza wavikwe nguvu. Haleluya. Lazima kwanza wavikwe nguvu au uwezo. Kitabu kile soma Luka 24:49 na Matendo 1:4. Kitabu cha Luka 24:49.
Luka 24:49 nayo inasema, natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
Asante. Anasema kaeni, kaeni humo mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Hatuvikwi uwezo tunapotoka nje kwenda kushuhudia. Tunapokwenda kushuhudia nje, tunakwenda na uwezo tuliovikwa kutoka ndani ya kanisa. Ndio maana Yesu alikataa kabisa, akawaambia wanafunzi wasitoke, wakae hadi watakapopokea uwezo kutoka juu. Soma tena 1:4 Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume 1:4 inasema, hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu.
Asante. Alipokutana nao tena akawaambia msitoke, ingojeni ahadi ya Baba, na hiyo ahadi ni Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Msitoke. Maana yake nini? Huduma yoyote ya kiroho tunayoifanya pasipo nguvu za Roho haina matokeo ya rohoni. Nasema hivi, huduma yoyote ya kiroho tunayoifanya pasipo nguvu za Roho haina matokeo ya rohoni. Kwa mfano, ukishuhudia mtu ukiwa mwenyewe haujajazwa Roho Mtakatifu, hao watu mara nyingi hawakai kanisani. Zamani walikuwa wale wazee wa zamani wanajua ule wokovu wa miaka hiyo. Mtu akishuhudiwa anaachwa na mume lakini haachi wokovu. Yaani akiokoka ameokoka. Anapigwa anasema simwachi. Yaani mshirika wa siku moja huyo, wa siku moja. Anatubu leo, anakwenda kwake anafukuzwa. Anasema hata ukinifukuza simuachi Yesu. Jiulize ni kitu gani kilikuwa kinawapa ujasiri. Wale ambao waliwaendea walikuwa wamejazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hawakushuhudia tu maneno matupu, walishuhudia maneno ambayo yalikuwa yameambatana na nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wale watu waliowashuhudia hawakuwaachia maneno, waliwaachia nguvu. Haleluya. Na ndio maana Yesu anawaambia wanafunzi, msiende popote hadi mvikwe uwezo utokao juu. Alijua ya kwamba mkienda pasipo uwezo ni sawasawa na kazi bure.
Unajua leo tunawashirika hata kushuhudia. Mtu anashuhudia, tunaenda kushuhudia. Karibu kanisani. Njoo kanisani kwetu ni pazuri, tuna vyombo, tuna maspika, tuna drums, tuna viti vizuri. Njoo kanisani. Tunaimba. Ndio umeshuhudia hapo. Karibu kanisani. Mungu atusaidie sana. Hata kushuhudia watu wengi hatujui. Na yote hayo ni makosa yanayofanyika kwenye utume wa ndani. Maana utume wa ndani ndio mahali pa kuweka misingi. Kama kuna darasa muhimu kanisani, kama kuna darasa muhimu kanisani ni darasa la waongofu wapya. Waongofu wapya ndio kiwanda cha kanisa. Yaani huko ndo tunapika watu ambao wanakuja kuwa wazee wa kanisa, wanakuja kuwa mashemasi, wanakuja kuwa maaskofu, kuja kuwa missionary, wanakuja kuwa, yani huko ndo tunawapika kwenye waongofu wapya. Kwa hiyo mtu anayefundisha waongofu wapya lazima awe amejazwa na Roho Mtakatifu. Asiwapelekee tu maneno matupu. Ili mtu asimame anahitaji chakula au maziwa yasiyoghoshiwa. Na hatuwezi kuyapata maziwa yasiyoghoshiwa kama hatuna Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni lazima awepo ndani yetu ili tuyapate maziwa ambayo hayajaghoshiwa. Wacha niwape ushuhuda. Mimi bwana, mke wangu ni mmoja wa watu walionifuatilia wakati nimeokoka. Nilipookoka nilikuwa nacheza mpira miaka hiyo. Mimi jaribu langu kubwa lilikuwa ni mpira. Yaani nitaachaje mpira niende kanisani? Sasa walikuwa wanifuatilia sana mpaka uwanjani. Hapo huyu na dada mwingine anaitwa Adelina. Kanisa lilikuwa halina vijana wa kiume, kwa hiyo walikabidhiwa na mchungaji wanifuatilie mpaka nisimame. Kwa saa nyingine nacheza mpira na nikiangalia nje na wale pale wameshakuja wananisubiria. Nilikuwa nachukia sana. Ilikuwa ni aibu kwangu kufuatwa uwanjani na wanawake. Wenzangu wananicheka sana. Na mpira ukiisha tu hawa hapo, kaka Bwana asifiwe, yani ndio wananimaliza kabisa kuniambia Bwana asifiwe mbele za watu. Sasa nikasema dawa ni kuacha wokovu. Unajua mtu anaacha wokovu anajipanga, yani hakurupuki. Siku hiyo sikulala, napanga namna gani ya kuwakimbia walokole. Walikuwa wanifuatilia, yani hawanipi balance. Hapa na hapa hawa. Kwa nikasema ni wajibu vibaya hawa, ni watukane wasije tena. Siku hiyo nikawa nimepanga vizuri, kesho naacha wokovu. Nasikia? Nikaamka, yani nimeshapanga, nikutana na mlokole leo namtukana. Nimeamka naenda tu nyumbani hivi, nakutana na mpendwa mmoja anaitwa Alphonse. Jamaa limejaa roho. Nikasema naanza na huyu. Kabla sijaanza akaniwahi. Mpendwa, Bwana asifiwe sana. Nikamwambia amina. Akaniambia mpendwa, mimi nasafiri naelekea Tanga leo. Lakini nina neno moja kwa ajili yako. Shikilia imani. Ha! Akanimaliza pa! Lile neno halikuwa la kawaida kwangu. Alivyoniambia alinivunja vunja kule ndani. Yani unajua nilirudi kulala mara ya pili. Alivyoondoka amepanda gari, mimi nikabaki ile neno nasikia tu shikilia imani. Shikilia imani. Shikilia imani. Shikilia imani. Shikilia imani. Kwa hiyo nikatoka hapo, lile neno haliniachi, linanifuata kila mahali. Na nikiwaza mabaya nasikia tu shikilia imani. Shikilia imani. Yule mtu hayupo, lakini nasikia tu shikilia imani. Shikilia imani. Kwa nikatoka hapo nikaenda kwa mchungaji. Nafika kwa mchungaji tu, pastor anasema, nafuu umekuja Devi. Kuna nini mchungaji? Kuna watu wa World Vision hapa wapo, wanataka mtu wa kufundisha watoto, walimu wa watoto. Sasa hatuna mwalimu, utaenda wewe. Na hiyo semina alikuwa anasimamia huyu dada, akatoa anafanya World Vision. Ndio supervisor wa hiyo semina. Nikaenda kule. Nilipofika kule Nikapangwa chumba kimoja na mpendwa mmoja amejaa roho. Tulikuwa hamna kulala. Jamaa ananiambia, "Sasa jamani kuna wapendwa." Ananiamsha sema tunawawahi Waislamu. Tunaomba saa 10 kabla Waislamu mpaka asubuhi. Kwa hiyo ifika saa 10 amka, mimi sasa kuomba sijui. Ananiambia hamna, ananitingisha hamna kulala. Zile siku 7 niliona kama ni miezi 3. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini angalia, ni neno la mtu aliyejazwa na Roho Mtakatifu. Maneno mafupi sana. Shikilia imani. Akaondoka. Kumbe amemponya mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni kwa sababu yalikuwa si maneno matupu, ndani yake yalikuwa na uwezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu anawaambia wanafunzi, msiondoke hadi mpokee nguvu. Watu kupokea nguvu ni jukumu la utume wa ndani. Hapa tunachokifanya hapa, tunapokea nguvu. Tunajenga misingi imara. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukitoka hapa wewe sio mtu yule tena. Kama kweli unayachukua mafundisho haya na kuyafanyia kazi, unakuwa ni mtu mwingine. Kwa hiyo hayo ndio majukumu au kazi za utume wa ndani. Kwa hiyo tunakwenda kwenye utume wa nje. Utume wa nje wa kanisa. Utume wa nje ni nini? Utume wa nje ni shughuli zote zinazofanywa na kanisa baada ya kutoka kwenye utume wa ndani wa kanisa ili kuvuna roho za watu. Utume wa nje ni shughuli zote zinazofanywa na kanisa baada ya kutoka kwenye utume wa ndani wa kanisa ili kuvuna roho za watu. Na huu utume wa nje una kusudi moja tu au una lengo moja tu. Utume wa nje una lengo moja kubwa, na lengo hilo ni hili: kuvuna roho za watu kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Utume wa nje una kusudi moja au lengo moja kubwa, nalo ni hili: kuvuna roho za watu kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu kuwapo, hakuna uvunaji wa roho. Bila Roho Mtakatifu kuhusishwa, hakuna uvunaji wa roho. Tuna uwezo wa kuwaleta watu kanisani ila hatujawavuna. Na utume wa ndani umekusudia kuwafikia Wakristo ili wawafikie wengine. Unajua maana ya kufikiwa? Wale ambao wameenda wanajua tukisema kufikiwa tunamaanisha nini? Kufikiwa yani mtu ambaye injili imemfikia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tukisema wale watu hawajafikiwa, maana yake bado injili haijafika kwao. Sasa utume wa ndani umekusudia kumfikia Mkristo. Naposema kumfikia Mkristo namaanisha nini? Ukishaokoka ukaja kanisani, bado neno linahitaji kukufikia ipasavyo. Yaani tuna vitabia vyetu na tamaduni zetu ambazo kuziacha tunahitaji kufikiwa na neno na nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu kabla hujamfikia mtu mwingine, lazima mwenyewe umefikiwa vizuri. Jamani, amina. Kwa hiyo sasa huu utume wa nje umekusudia kuvuna roho za watu kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Sasa kwenye kuvuna roho za watu kwa uongozi wa Roho Mtakatifu tuna njia mbili za uvunaji, mbili tu. Mbili tu. Tuna njia mbili za namna ya kuvuna roho za watu. Yaani mtu yeyote anayeokoka anapitia kwenye njia hizi mbili. Njia ya kwanza ni uinjilisti. Njia ya kwanza ni uinjilisti. Na njia ya pili ni umisheni. Njia ya kwanza ni uinjilisti, njia ya pili ni umisheni. Sasa uinjilisti ni nini? Watu wengine wanajua uinjilisti kusema haleluya, Bwana akasema. Wengine wanajua uinjilisti ni ukali. Mwinjilisti anakuwa mkali akiongea, anafoka mwinjilisti. Hamna. Yesu alikuwa ni mwinjilisti mzuri sana. Uinjilisti sio kufoka, sio kuongea kwa nguvu, sio kuongea kwa sauti kali au kwa sauti nene. Unajua wainjilisti wanapenda sana bezi. Eka bezi, eka bezi. Bwana anasema. Mpaka anafaa kukoroma. Kuna watu wana mikwara. Sikio. Anafikiri ndio uinjilisti. Uinjilisti ni nini? Ni kumueleza. Uinjilisti ni kumueleza mtu yeyote mahali popote habari za Yesu Kristo. Uinjilisti ni nini? Ni kumueleza mtu yeyote mahali popote, yaweza kuwa wakati wowote, habari za Yesu Kristo. Haijalishi umetumia sauti gani. Umesema nakwambia Yesu anakupenda, ninasema hey, cha msingi umemueleza habari za Yesu, amekuelewa. Kuna mwingine anajali maspika yanavyomuitikia, hajali watu wanaelewa. Mwinjilisti mzuri ni yule ambaye anajali usikivu wa wasikiaji wake, sio sauti za spika. Kuna namna ukiongea watu hawakuelewi, kwa lazima utoe sauti inayosikika na kueleweka. Kwa hiyo uinjilisti ni kumweleza mtu yeyote mahali popote wakati wowote habari za Yesu Kristo. Na umisheni ni nini? Umisheni ni nini? Umisheni ni ushuhuda wa Wakristo. Hii ni ndefu kidogo. Umisheni ni ushuhuda wa Wakristo juu ya Kristo wao uliochukuliwa na kuvuka mipaka ya makazi na tamaduni zao. Tarudia tena. Umisheni ni ushuhuda wa Wakristo juu ya Kristo uliochukuliwa na kuvuka mipaka ya makazi na tamaduni zao hao Wakristo ili kuwafikia watu wa jamii nyingine. Tarudia. Umisheni ni ushuhuda wa Wakristo juu ya Kristo wao uliochukuliwa na kuvuka mipaka ya makazi na tamaduni zao, yani hao Wakristo, ili kuwafikia watu wa jamii nyingine ambao kwa watu hao nuru ya Injili haijawafikia. Kama hujaandika vizuri kwa sababu ni ndefu, nitarudia tena. Kama yuko ambaye hajamaliza anyooshe mkono, nirudie tena. Asante, kuna mikono. Ni muhimu sana ukaelewa hii. Umisheni ni ushuhuda wa Wakristo juu ya Kristo wao, yani unaweza kusema juu ya Kristo au Kristo wao, juu ya Kristo uliochukuliwa na kuvuka mipaka, ya makazi na tamaduni zao hao Wakristo ili kuwafikia watu wa jamii nyingine ambao kwao hao nuru ya Injili bado haijawafikia. Kama bado nitarudia tena. Kama yupo mtu hajamaliza nyosha tena mkono. Asante. Kuna mmoja bado, nitarudia tena. Umisheni ni ushuhuda wa Wakristo juu ya Kristo wao uliochukuliwa na kuvuka mipaka ya makazi na tamaduni zao ili kuwafikia watu wa jamii nyingine ambao hao kwao nuru ya Injili haijawafikia. Bila shaka mpaka hapo iko pale tayari wameshaandika. Kwa unaweza ukaangalia pale juu ukaandika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ninaomba niseme tu kidogo afu tumalizie hapa. Nitawapunja nikifundisha umisheni sasa hivi. Naomba niendelee na umisheni kesho, lakini umisheni na wenyewe umegawanyika katika maeneo mawili. Kuna umisheni wa ndani na umisheni wa nje. Andika tu mpaka hapo. Umisheni umegawanyika katika makundi mawili au maeneo mawili. Eneo la kwanza ni umisheni wa ndani na eneo la pili ni umisheni wa nje. Kesho nitaendelea sasa na kitu kinaitwa nini maana ya umisheni au kufanya umisheni, lakini pia nitafundisha kuhusu mizani au mizani ya umisheni, lakini nitaongea pia kuhusu kwa nini tufanye umisheni. Yote hayo nataka ili upandwe katika nyumba ya Bwana. Naomba tusimame.